Na kama umenichoka bora uniambie niende kwetu. Kwetu sijaoa, umenielewa?
Mama nani hapa niko darasani.
Kwa hiyo kama kwa darasani unajua maana utulivu wewe?
Nahitaji utulivu.
Unajua maana utulivu wewe? Unajua maana utulivu?
Kilichokuleta nini hapa?
Unaniulizaje? Unajua kilichonileta kitu gani? Unajua kilichonileta?
Dada, we dada, samani.
Hebu nani mweleweshe kama hapa ni shuleni.
Asio nimweleweshe. Ulilazimisha uolewe naye.
Unaona? Unaona darasa zima linaniangalia linacheka, ni unanizalilisha hivi au?
Ulilazimisha.
Hivi wewe huli?
Sio kula, shida ni kula kwani? Wewe unanijali, unajali kuhusu mimi wewe? Unajali kuhusu familia yako, unajali?
Sijamnunulia soda huyu.
Kwa hiyo wewe soda ndio maana huduma ya baba kumpa mtoto. Ndio huduma ambayo inastahili ni soda, si ndio?
Eti mwanangu, sikununuliage Big Bomb?
Mbona muda sana umeniambia mimi sikumbuki.
Aya, Jojo.
Jojo ndo nini?
Hivi ya kutafuna tafuna hivi.
Mimi sijui maana ya Jojo mimi.
Uone aibu?
Na wanaposema eti mtoto huyu sio wako.
Wewe unasema sio kwangu. Sio kwangu. Sio kwangu huyu. Wakati unakata kiwi ulikuwepo. Ah, ngoja wewe wakati unakata kiwi ulikuwepo? Ulikuwepo.
Si watu ndo wanasema.
Unaona? Unaona mpaka nasingiziwa matatizo mimi, unaona? Wewe unajua ndoa ilivyokuwa wewe. Ndoa unaijua, yaani ndoa ilivyokuwa unaifahamu gharama nilizoingia mimi gharama. Mpaka watu wananisifia Mobimba, Mobimba umetumia. Wewe ndoa ile ngoja ni nani? Yaani ndoa kwanza yenyewe imegharimu kwanza. Hiyo ni mahari. Koti la babu nini? 176,000.
Unaongea vitu hata havipo kabisa.
Sasa wewe ulikuwepo wewe wakati unaongea mahali, wewe ulikuwa uko chumbani. Wewe ulikuwa uko chumbani. Haya, ndoa yenyewe sasa tumekodi gari.
Unazuga, hamna lolote ambalo unaliongea la maana hapa. Unazuga tu kwa sababu unaona aibu darasa wote nakuangalia wewe.
Ngoja wewe si umeamua darasa lifahamu, si umeamua. Sasa iko hivi kwa taarifa yako wewe. Iko hivi, 20,000 tukatoa 20,000. Tukaongeza na 10,000 moja, ikawa jumla 30, tukakodi nani tax mpaka kanisani. Tumefika kanisani, ndoa imefungwa, sadaka tu yenyewe niliyotoa pale 15,000. Angalia hela inapomwagika hiyo. Angalia hela inapomwagika hiyo. Tumetoka pale, tumenyoka moja kwa moja, tumefika barabarani pale, sijui katupatikana. Nani dereva akasema sijui mafuta yameisha, sijui pancha. Nikatoa shilingi ngapi unajua? 75 mimi kwenye mfuko wangu kurekebisha. Mpaka tunamaliza ndoa, inaisha, tumetumia 433,500 sio na ngapi. Sasa nyie ndio mliofunga ndoa, nyie ndio mliofunga ndoa nyie. Haya,